Lecture TV, Lecture TV, tabasamu, Lecture TV, Lecture TV, tabasamu,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lecture Online TV, na kukaribisha katika chaneli yako pendwa, chaneli yako nzuri ambayo inakupatia nyanja mbalimbali za elimu uweze kufaidika hapa duniani na kesho akhera. Lakini kabla tujaendelea katika pointi yetu ya msingi ambayo tumekusudia leo, tuende katika pointi zingine za msingi tu. Hakikisha umekwisha subscribe, kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza ufikiwe na vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Pia kuwakaribisha wale wengine ambao bado hawajaweza kuungana nasi. Hakikisha tuma link zetu mbalimbali, wakaribishe watu mbalimbali watumie video zetu waweze kujifunza zaidi. Tunataka familia Lecture Online TV iweze kukua, wengi wafaidike. Ndio lengo kubwa zaidi, tunataka wengi mpate elimu tuweze kutabasamu pamoja. Karibu, jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa. Utakuwa nami katika kipindi chako leo cha Arabic, lakini sitakufundisha misingi, sitakufundisha kanuni za kuongea Kiarabu au nikakufundisha tumia hapa hapa, bali nataka nikwambie ni kwa nini watu wengi hawawezi kuongea Kiarabu. Ni kwa nini watu wengi tunashindwa kuongea Kiarabu? Ni mambo gani ambayo yanatupelekea mpaka sisi tunashindwa kuongea Kiarabu? Wewe mpenzi wa kujifunza Kiarabu na unataka kuongea Kiarabu fasaha vizuri, nisikilize kwa makini. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho, wala usikatishe, utafaidika na kuna jambo ambalo utakalolipata hapa litaondosha fikra zako hapo ulipo, likakupeleka katika level nyingine ya kufanya maamuzi kuanzia sasa. Twende moja kwa moja. Jambo la kwanza ambalo linalotukamisha watu wengi sisi tusiweze kuongea Kiarabu vizuri, au yaani tusijue kabisa kuongea Kiarabu, hata kusoma neno la Kiarabu. Jambo la kwanza ambalo linatusumbua sisi hasa sio Tanzania na nchi za karibu, wengi tunadhani mtu ukishajua kuongea Kiarabu basi utajiona ushakuwa shekhe, ushakuwa ustadhi. Na akili ya mtu ambaye utambuzi wake upo chini anafikiria wewe ukishajua Kiarabu ushakuwa shekhe, ushakuwa ustadhi, utaonekana mzee. Ndio kila mtu anafikiria, anajua ukishajua dini ya Kiislamu mfano, basi utaonekana ushakuwa nini? Ni mzee, umepitwa na wakati. Kumbe kitu ambacho sivyo ndivyo. Arabic ni lugha kama lugha zingine katika ulimwengu huu ambazo itakusaidia wewe aidha katika biashara zako na kwenda nchi za nje, au itakusaidia wewe hapa hapa Tanzania. Wanasema hivi, neema huwezi kuijua mpaka pale itakapokuondokea. Kwa hiyo huwezi jua hii itakuwa na faida gani kwako wewe, huenda ikakuwa ndio sababu ya kuingizia pesa katika maisha yako. Kwa kujifunza lugha mbalimbali ni jambo muhimu kweli kweli. Hivyo kuongea Kiarabu, ukaona kujifunza Kiarabu ukaogopa, ukaona utakuwa ushakuwa shekhe, utakuwa ushakuwa ustadhi. Ondosha fikra hiyo, sawa? Kuwa ustadhi, kuwa shekhe ni vitu viwili tofauti. Kwanza, ustadh ni neno la Kiarabu tu likimaanisha ni kama profesa, sawa? Kwa ni maneno tu, majina ambayo sisi tumeyajenga tofauti. Mwingine anaona utaitwa ustadhi wewe, ushakuwa mzee, utakuwa ushakuwa mzee, unapitwa na wakati. Ondosha fikra mgando hizo ulizonazo hapo, hama sehemu nyingine. Sawa. Arabic ni moja kama lugha zingine ambazo ni lugha kubwa katika ulimwengu na ni moja ya lugha tajiri kweli kweli ya maneno. Jifunze Kiarabu leo hii na utaona nini faida yake. Pia moja ya faida ya Kiarabu, unapoweza kuongea Kiarabu inanyosha ulimi wako. Kuna watu wana tatizo la ara na elo. Ramadhani mtu anatamka Ramadhani. Sasa unapojifunza Kiarabu kitanyosha ulimi wako, utatamka ara inapostahiki na lam nini a elo inapostahiki. Badala ya kusema Ramadhan utasema Ramadhan. Haya, pointi ya pili ambayo inatugamisha watu wengi sana kujifunza lugha ya Kiarabu, tumekosa ule msingi sahihi wa kuongea Kiarabu. Yaani mtu anatamani kuweza kuongea Kiarabu au mtu anatamani kujifunza Kiarabu hapo alipo, ila kuna misingi ameikosa. Nikisema misingi, ninachokusudia katika Kiarabu kuna, ili uweze kusoma neno la Kiarabu unahitajika uwe na uwezo wa kusoma ile nini sentence, ujue herufi zake. Ni kama lugha zingine. Ukiangalia katika lugha ya Kiarabu tuna herufi jumla ya 28. Herufi 28 za Kiarabu hizi ukizimasta vizuri katika kuisoma herufi moja moja, alif, ba, ta, tha, kisha baada ya hapo ukaja hatua ya pili ukazimasta vizuri zinapokuwa zimeungana na neno lingine. Nikupe siri moja, Arabic jinsi ilivyo, inapokuwa herufi moja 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 hivi, alif mpaka ya mwisho, zikija kuungana na herufi nyingine, jamani, herufi za Kiarabu zinabadilika umbo lake, Haibadiliki usomaji, la, bali inabadilika nini? Umbo lake. Mfano herufi ya kaf itapokuja kuungana na herufi nyingine huwa inabadilika nini? Umbo lake. Kwa hiyo lazima utambue herufi ya Kiarabu inapokuwa moja moja, inapokuja kuungana na herufi nyingine ili lisomeke neno kamili linakuwa hivi. Lazima utambue vitu kama hivyo. Baada ya hapo uweze kutambua ile misingi ya harakati, fatha, kasra, dhamma, uisome vizuri. Kozi hii ya kujua kuongea Kiarabu, nini, kusoma neno la Kiarabu kiufasaha kweli kweli, inaweza chukua wiki 3 au mpaka hata mwezi mzima ili kumweka mtu kuwa nini, mahir zaidi. Kwa yule mwenye kichwa chake chepesi huenda ikachota wiki 2, wiki 3. Ni rahisi kweli kweli kukuandaa wewe uweze kusoma neno la Kiarabu, wala usiwe na haraka ukimbilia kumaliza kama hujafahamu. Huo ndio msingi ambao ninaokusudia watu wengi tumeukosa katika Kiarabu. Jambo la tatu ambalo linalotukwamisha watu wengi sana ni uthubutu na utayari. Kuna mtu anataka aweze kujifunza Kiarabu, kusoma, kuongea, lakini sasa ule utayari wa kuamua sasa mimi nataka nijifunze nini Kiarabu, kwa bahati mbaya wallahi nini amekosa. Yaani anataka lakini anaona niko busy, nitajiunga kipindi kijacho, niko busy, niko busy. Mwisho wa siku kumbe muda haukungoji. Hapo ulipo ndio muda wako wa kufanya maamuzi. Utakaposema saizi mimi niko busy, nitajiunga na Arabic course, nitaenda kujifunza sehemu nyingine, bado yaani bado hujaamua. Kama kweli umeamua kweli kweli, basi fanya maamuzi hapo hapo. Na sasa alhamdulillah elimu ipo karibu sana, unaitoa online hapo ulipo kweli na utajifunza, na watu wengi wamefaidika zaidi hapo. Kwa hiyo kupitia online itakusaidia wewe kujifunza nini Kiarabu. Kwa hiyo kuwa na maamuzi na utayari wa kuongea, wa kujifunza. Jambo la nne ambalo pia ni hatari zaidi kwetu sisi, mtu anaona Arabic, kujifunza Arabic ni bure tu, nitaenda kwa shekhe nifundishe nini Kiarabu. Nitaambia basi mimi nikijaliwa chochote ni nitakupatia hata shilingi 200, 500, 2000, nikijaliwa chochote nitakupatia. Alhamdulillah wapo wanaofanya hivyo, lakini hii inakulemaza wewe ambaye unataka kuongea Kiarabu, wewe ambaye unataka kujifunza hata elimu tu kuipata. Ukitaka elimu ya bure bure huwa ina shida nyingi zaidi, na pia msomaji anakuwa na uvivu, utayari afanye nini, anakosa. Kwa hiyo ili kweli ujifunze na uweze kuwa na uchungu wa kile unachokitoa, toa pesa ili uweze kupata kilicho bora zaidi. Kama kweli unataka kujifunza Kiarabu, usiweke akili yako kutaka cha bure. Sawa, changia kile ambacho kimewekwa. Kwa kama una sehemu unakwenda utajifunza Kiarabu, ukaona ada hii kwangu mimi ni rafiki, naweza nikaimudu kuisoma, toa pesa unayotoa kwa thamani ya elimu unayopatiwa. Pesa yako ni ndogo kweli kweli, lakini thamani ya elimu unayopatiwa ni kubwa, ambayo faida yake utakuja nini kuiona baadaye. Kwa hiyo nikushauri ndugu yangu hapo ulipo, usione Arabic ni kama ni elimu ya kujifunza bure bure tu, basi na nini kuchangia na usema mwezi huu mistaki si no. Toa ili uone uchungu wa pesa yako na utaona matokeo yake. Hata yule mwalimu anayekufundisha kama umetoa pesa yako, ada yako kweli kweli, wallahi bila taala nakwapia atakufundisha kwa juhudi na bidii. Lakini kama unasema tu bana nisaidie nifundishe, atakufundisha ili mradi tu. Watu wengi wanaona, lakini mwingine yupo ridhaa kana kujifunza kitu kingine. Yes, ni cha muhimu na akalipia pesa, ila kwa upande wa Arabic kwa kuwa ipo katika dini ya Islam, anajua ni upande wa sadaka, basi anaona mimi sitoi sadaka, mimi nataka bure tu. Hakuna kitu kama hicho. Toa pesa upate faida kubwa zaidi. Pesa unaitoa ni ndogo kuliko thamani ya elimu unayopatiwa wewe hapo, ambayo itafungua akili yako, itafungua vitu mbalimbali kwako wewe. Niseme tu kwa ufupi, elimu ambayo umeigharamikia kwa pesa ina uchungu zaidi kuliko elimu ambayo unataka bure bure. Sawa? Hiyo ni hatari kubwa sana ambayo watu wengi inatukumba. Na sehemu ya nne, point yetu ya tano, afwan ya tano, ambayo inapelekea watu wengi sana kusiweza kuongea Kiarabu. Mtu kishajifunza Kiarabu, yes, kisha pata misingi mizuri, sawa, amekwisha weza kuongea neno la Kiarabu. Sasa anajifunza zile hatua za kuongea Kiarabu, atajifunza mufradati, atajifunza asmaul ishara, atakwenda mpaka atajifunza nini ya vitendo, tenses zile pale. Na akawa vizuri kweli kwenye Kiarabu, akiona sentence hii anajua inamaanisha hii. Lakini subhanallah, kufumbua mdomo ikawa ni mzigo.
Kuona haya au aibu katika kuongea nini Kiarabu. Huu ni ugonjwa mkubwa sana na hatari sana, si kwenye Kiarabu tu, kwenye lugha zote. Lugha aisee, lugha haikui kwa kukaa kimya kusoma tu, lugha inakuwa kwa kuongea. Ongea. Ndio maana tunasema lugha yoyote ina mahara, ina four skills, ina skills nne. Uwe na uwezo wa kuandika, uwe na uwezo wa kusoma, uwe na uwezo wa kusikiliza, yani kuelewa, uwe na uwezo wa kuongea. Kwa hiyo Arabic hautoweza kuongea Kiarabu ikiwa unaona haya kuzungumza, ukawa ni msikilizaji tu, lakini matamshi ukawa hutaki kuzungumza, utaweza? Utawezaje? Maana yake ukishindwa kuzungumza unaile unakosa nini? Confidence, kujiamini mbele za watu. Utajipanga sentence katika kichwa chako, mimi nikienda kwa mtu fulani nitaongea, zinanyooka kweli kweli sentence. Sasa akienda kwa mtu ambaye amekusudia aidha bosi wake, sehemu nyingine, subhanallah, zinakimbia zote. Sababu gani? Tumekosa ule msingi wa kuweza kufanya mazoezi ya kuzungumza. Kwa hiyo aidha unajifunza kwa njia online au sehemu nyingine, itapendeza katika hiyo platform ambayo unajifunzia upate walau hata dakika kadhaa unajifunza kuzungumza kwa njia ya online. Isishie tu unatuma voice na mingineyo, kwa sababu unapotuma voice utajipanga sentence kweli kweli na zitanyoka, lakini ukiwa live mbashara, hii itakusaidia kuongeza thamani na kuongeza uwezo wako katika lugha. Sehemu yetu ya mwisho ambayo watu wengi imetupelekea mpaka imepelekea tukakosa nini kuongea nini Kiarabu, juhudi. Juhudi, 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 juhudi ni jambo la msingi kweli kweli. Sawa, kama ukakosa kufanya juhudi katika kupitia masomo yako, utamwona mwalimu ni mbaya na utamuona huyu nini, kama utashika watu uchawi. Ukikosa juhudi mwenyewe binafsi, aidha juhudi ya kuongea, juhudi ya kufanya research, bahthi katika kusoma hiyo Kiarabu, kutafuta majina ya hifadhi, kutafuta vitendo vihifadhi, kuweza kuongea upate misamiati mipya, utamuona mwalimu huyu hajui kufundisha. Utaona platform hii kwangu mimi si hainifai. Mwingine anafikia anasema nimekusha jifunza online muda mrefu sana, lakini sijafanikiwa mpaka nimekata tamaa. Hapana, ni juhudi umekosa binafsi wewe mwenyewe. Jitathmini. Kama kweli ukakaa na ukajitathmini vizuri, ukajiangalia nimekosa juhudi, I say utarudi na utajifunza kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba hizi pointi 5 ambazo nimewapatia zichukue hizi nukta 5, kaa nazo chini, uzifanyie kazi, utaona matokeo yako. Almuhimu, badilisha fikra yako ulionayo saizi hapo ya kuona Arabic na kusoma bure bure. Arabic inawafaa tu maustadh, mashekh, manani. Ondosha fikra hizo, leti katika ulimwengu mwingine. Tupo katika ulimwengu mwingine saizi, jifunze sawa. Kama utakuwa tayari kutaka kujifunza pia unakaribishwa, lakini bado kama utaendelea kuwa mpenzi msikilizaji, mtazamaji, karibu sana pia tujifunze zaidi. Hakikisha umekwisha subscribe hapo chini tuweze endelea kujifunza zaidi. Jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa. Nilikuwa na pointi zangu za msingi sana ambazo zitakufaa wewe hapa na baadaye katika jambo lako. Nikumbuke katika dua na mimi nitakukumbuka katika dua, sote pamoja. Lecture Online TV tunasema tabasamu kwa wote, njoo tutabasamu pamoja. Maasalama.